Na pia nitaongelea kuhusu jana hii habari ya Tundu Lissu. Kwa kweli Watanzania tubadilikeni, Watanzania tungebadilika sasa. Imefikia wakati Watanzania tubadilike, tuangalie na sisi tunaenda wapi, tuacheni mambo ya ushabiki. Katiba yetu ni mbovu sana, haiwezekani mwenyekiti wa CCM amchague jaji mkuu, mkuu wa majeshi, sijui polisi mkuu, mpaka walimu wote wako chini yake. Sasa kuna haja gani ya kuwa na mahakama? Kuna haja gani ya kuwa na bunge kama wote hao wanachaguliwa na rais? Hii ni kiini macho, na ndio inaodidimiza nchi, na ndio inaorundika madeni, na ndio inaorundika madeni. Hii no reform no election ni nembo moja nzuri sana, tuitumieni mpaka dakika ya mwisho. Hata kama wataamua kujibebea uchaguzi huu haina tatizo, lakini si tuwekeni mgomo tu mpaka watu uwe wote wote watuweke ndani. Watafikia stage watakubali, kwa sababu watakuwa kuongoza watu ambao hawakutaki. Itafikia wakati wao wataona sana upuzi. Na siku ambapo itatokezea haya mageuzi, hivi vyombo vya habari kama Wasafi, sijui wapi, hawa wote wanaosifia upuuzi wanatoka kuungana na wananchi, wanaungana na watu ambao hawako kwenye haki. Hawa watu watakuwa na wakati mgumu sana. Hivi vyombo vya habari vyote vinatakiwa vifungwe endapo nchi itajitawala sasa, itakuwa na katiba nzuri. Hakuna na hawa wasanii, sijui wasanii si wa nini, hawa wasanii karibu 5,000 wote eti wako chama tawala. Hakuna kitu kama hicho duniani. Hakuna kitu kama hicho duniani. Leo hata hapo ukiona majogoo mawili yanagombana, lazima wengine mtakuwa jogoo hili na jogoo hili, na majogoo sio wanadamu. Sembuse sisi saizi wanadamu. Mimi sikufichi. Hata ukikuta nyoka zinapigana, nyoka ya rangi ya grey na nyoka nyeusi, kuna mmoja atapenda rangi tu, atakuwa upande wa nyoka grey, na mwingine atakuwa nyoka mweusi, na manyoka yapendwi na wanadamu kabisa, lakini watu watashabikia. Umeona? Kwa hiyo haiwezekani eti leo katika nchi eti wasanii wote wanashabikia sehemu moja. Hakuna. Hakuna kitu kitatokezea eti washabiki wote muwe Yanga tupu. Hakuna duniani kote washabiki wote mkawe Yanga tu. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo jifunzeni hapo, haiwezekani. Kwa hiyo tunapelekwa kama ng'ombe. Yaani hakuna nchi ambayo inapelekwa kama ng'ombe kama Tanzania. Alafu watu wanajikausha kabisa. Na ule uoga wote ndio unaosababisha hivyo. Kwa sababu gani? Uoga wa generation ndio unaoleta matatizo hayo. Kwa nini nasema uoga wa generation? Mfano, utakuta labda Kikwete, Ridhiwani na wengine wote wanaenda wanalisi tu. Utakuta sijui nani analisi lisi tu. Sijui nani juzi tumeona si Sokoine anapewa ulisi ulisi tu, yani ile tu imradi ile sehemu isitoke madarakani. Sasa hizi tunaona anaandaliwa yule mtoto, si mtoto wa Magufuli yule Jessica. Wakati ukiangalia kwenye matokeo yake ya form 4 Jessica alifeli. Angalieni Nape matokeo yake alifeli, lakini kwa sababu yuko kwenye system ya baba alikuwaga kiongozi, wanawekwa, ndio ile system inakuwa, watawala wanakuwa mabumunda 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 mabumunda. Sababu ukiangalia Nape juzi wamelinganisha Nape na Mnyika. Mnyika alipata division 1 ya point 7. Nape alipata 4 sijui ya 20 na ngapi huko. Sijui ni 4 sijui ni ya 29. Karibu na 0 huko. Na ana maelfu kibao, lakini ni kiongozi anamuongoza Mnyika. Umenielewa? Babu Tale nadhani yeye hapa alipataga F ya darasa la 7. Achana na form 4, yeye F ya darasa la 7 kwa sababu yule hawezi hata kuongelea bungeni, unaenda kuongelea sijui kufua boxer sijui nini. Sasa huyo sio mbunge, na alishindwa kabisa kujieleza tu. Aliulizwa Tanzania imetawaliwa na CCM kwa miaka 60. Je, mmewafanyia nini wananchi katika miaka 60? Eti anaenda kusema kwamba eti tatizo lilikuwa la wakoloni. Huyo ni mbunge gani? Hakuna mbunge hapo. Kwa hiyo jamani, hapa tujitahidini iwe no reform no election. Hii sio kauli mbiu ya Chadema, kauli mbiu ya wananchi, kwa sababu wananchi mtakufa kila siku. Msijidanganye kwamba eti kwamba hela inatafutwa bila kupitia serikali. Kama hivyo basi, nendeni kauzeni gengeni msilipe ushuru, au fanyeni maduka yenu msilipe ushuru, kama mnasema kwamba eti hela hapana. Kwa hiyo hii kitu tumuunge mkono kabisa kiongozi wetu Tundu Lissu, tumuombee Atoke gerezani salama, aendeleze manani, pamoja na kuwa wametolewa kwenye uchaguzi, hatuna tatizo, lakini tuipushi no reform, tuipushi, tuipushi, tuipushi huko, mwaka itafika watakubali tu, na hapo ndio itakuwa revolution na nchi itakuwa nzuri, tutaishi vizuri. Zitakuja tram kama hapa mnavyoona, yatakuja mabasi kama hapa ya mwendo kasi mazuri kabisa. Nchi itaenda kama ilivyokuwa zamani. Zamani kulikuwa kuna mahekarusi hapo Dar es Salaam, kulikuwa kuna mabasi kule Mwanza, Mwadeko, sinani, Kauma, Kamata ya serikali, tulikuwa tunaishi vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo.